So you guys, lazima niulize kitu hapa ya fulani.
Mm.
Tiko Friday kuna tiko.
You guy, mimi nilikuwa na bahati mbaya. Jana nimestruggle Mookh, nimesoma hiyo explanation yao ya kucrash.
Bots zilikuwa zinanunua tikiti
Yeah,
Mm.
jo.
before bots, you guy, before bots walitoa ingine.
Yeah.
Mm.
Yes. Yeah, nilisoma nikaona mimi kama sitakuwa na bahati.
Mm.
And then tukikuja ile kesi yenye ilikuwa before ilinipatia uoga sana. Ule msi alitengeneza ni 6 m alikashin teketeke game ya Zambia kama ameinua.
Yeah, sikusikia hiyo story.
So vile niliona aja, yeah, ule msi aliuza tiko kwa site mbona akajipatia shughuli. You guy hajabambwa jo. Nimejaribu kuangalia news na ngoja nione kama ameshikwa.
Ah, hiyo ko offside.
Yeah. Aliduaje website?
Huh? You guy, game ya Zambia alitengeneza website ilikuwa on for 6 hours.
Alitengeneza hii design vile mi nilichezwa.
Mm.
Akaingiza sijui ilikuwa ni milioni ngapi.
Mm. Kenya mitini.
Missing in action. Watu wakaenda na ma screenshot pale.
Oh. Ma screenshots na nini? Na
You guy, unaambua
Mm.
zinaitwa nini?
kama ni hiyo site kaeni kwanza kando.
Na ma QR codes.
Mm.
So kutoka hiyo time and then hiyo Mookh nimeingizia kupatia na do yangu online. Juu gava ilisema ni digital peke yake. Mimi nilikuwa nataka weka kama kitambo, naenda na mia yangu mbili nimeshika hii, nakatiwa ticket inararuliwa kama kitambo, nusu inabaki hapo, nusu naingia nayo.
Mm. Mm.
Kama ni hivyo mimi ndaenda. Lakini story ya digital tickets nimeingizia.
Kusasa nafaa kujua hiyo game tuna look forward to mpaka hiyo siku najua itabidi weekend update tuta record mapema sana jo.
Yeah.
'Cause game iko 5.
Game iko
Game ni five.
So I think hiyo
5, you guy.
You
siku tuta
You guy,
have your ticket?
record weekend update tuna record by tunaanza saa 6, by saa 9 tuko
floodlights.
By saa 9
tushamaliza.
Lakini you guy naweza fika.
we on our way.
Naweza ni vile sijui kama Samuel atakuwa na makarao.
Yeah, kiona. Mi na plan tu kuiwatch kwa TV. Si plan
Mm.
Mi nilikuwa nataka kufika, you guy.
kunini.
Juu nimesikia watu wengi sana wakisema si tutaenda hata kama tuna ticket.
Mm.
But wasee hawafai kufanya hivyo.
Tutaenda tu nje.
Wakienda bila tiko inamaanisha semi itapelekwa country ingine tukiqualify.
Mm. Mm.
Watu wache hiyo ujinga. We baki tu home, support. Kutakuwa na hizi mafan packs.
Mm.
Mlicheki last time ilikuwa zimejaa katikati ya tao.
Hey, archives, you guy.
Yeah, and it was safe actually.
Yeah, ni safe.
I didn't sikusikia cases.
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti. Tao ningetaka waongeze.
Yeah.
Tao ziko ngapi? Unajua tu hiyo archives.
Ta unaona tu ya Mr.
Wanafaa weke moja railways, waeke moja Jeevanjee and then waeke raya za kawaida Gikomba, you guy.
Price. Wanafaa ingine Jeevanjee, si ndio?
Yeah.
Gikomba inakuga imechrome. But hii since game itakuwa 5, fan zone hazikuangi pia safe usiku. So zinakuanga better mchana.
But si game ni 4.
Azi, last time wasee waliwatch mpaka Manchester United na ilikuwa safe. Manchester United na Arsenal.
Ya tao?
Yeah.
Yeah.
Wasee waliwatch.
Oh.
Unajua safety pia udepend na ujinga wasee wamekubali. Wakenya tukiunitigi around something na politicians wasikuwe involved, because politicians ndio letaga goons na insecurity.
Mm. Mm.
Mwizi ujuaga vizuri kabisa. Wakenya wakiunite ukitry wizi ni shida.
Oh.
Hakuna mtu utakaga. Hapo utalimwa ngumi mpaka utake.
Mm.
Juu nilikuwa naona inaweza kuwa blunder juu game inaanza 5. Itaisha around saa 2 usiku ama something.
Ah, zi. Yeah. So Mookh alikuwa amesema hivi, kwa sababu dear Kenyan fans, we know how important it is for you to have a fair chance at getting tickets.
Mhm.
We've heard your frustration loud and clear. When sales opened at 12 p.m. on Monday, our system was overwhelmed by automated bots, preventing genuine fans from securing tickets as intended. Our team is actively working to stop this so that tickets go to fans, not bots. Thank you for your patience and for standing by. So ma bots zilikuwa zina nini? Na history ya bots waga serious.
Mm.
Design hata states jo wali come up na the Better Online Ticket Sales Act of 2016.
Mm.
Better Online Ticket Sales. Unachiki inatengeza jina gani? Bots.
Mm.
Yes. Na reason ilianzishwa jo ni kuna raya zilikuwa zinachukuaga tikiti jo. So kulikuwa na story ya like the Hamilton on Broadway, si ndio?
Mhm.
Kuna a single bot operator was able to acquire 30,000 tickets. Unajua?
Mm.
Alafu unajua kule inakuwaga ni serious kabisa. Yeah. Alafu pia kuna nini? Kuna raya fulani zilibaki zimebuy ni 150,000 tickets for popular events. Ikabidi zimefainiwa jo, zilifainiwa $3.7 million. So ndo wakaanzisha hiyo ni better.
Mm.
Pia sisi hapa Kenya sisi ningekuwa parliament ningekuwa yes, we need to pass this bill called better online ticket sales.
Mm.
Inapatiwa sifa, wako like he came up with bots.
Yeah.
This guy is extraordinary. Kumbe you guy jo, nimetoka kunini cause ilikuwa ni story za hizi tiko.
Mm.
Kulikuwa na tiko kama gani, Taylor Swift The Eras Tour.
Mhm.
Kulikuwa na perhaps the most widely publicized ticket scandal involving the 2022 sale for Taylor Swift's The Eras Tour. Ticketmaster website crashed during the pre-sale, leaving millions of fans unable to purchase. The company attributed the meltdown to a staggering number of bot attacks and unprecedented demand, with 3.5 billion requests flooding its system.
Yeah.
Yeah. So hiyo ndio kitu ili happenigi. So
Because kulikuwa na, I think I came across to nini, a TikTok user who's Tanzanian, eh?
yeah.
Kisema Wakenya wameanza kununua nini ticket za ni game ya TZ
Yes.
Yeah, TZ na Morocco.
na Morocco.
Na Morocco, yeah.
Yeah.
Nikashindwa why would Kenyans actually buy those?
So nafikiria
Ndio wauze, ndio wauze.
Maybe ndio waziresell.
Ndio wauze. Vile tu Mwafa amesema, eh?
si bots, si wanatumia tu mabots ku disrupt.
Ah, you get sidhani ni bots.
Could disrupt. Me, I thought
Na nafikiria kuna raya zilikuwa zinabuy, especially zile game za kwanza kwanza. Walikuwa wana buy and then wana resell.
Yeah.
So but vile nimeona gava iko serious na hiyo story, imenishtua. Nimekwambia kuna hiyo raya ya site and then sasa kuna hii story ya Mookh. Watu walijaribu kuingia because wali announce itafunguliwa saa 6, Wakenya wakaingia wakapata site imecrash. So wase wakaassume tiko zinauzwa chini ya maji.
So Mookh haina mukuchu.
Kwa sasa.
Ina mukucho.
Yeah. But I think kulikuwa na hiyo story sasa mpaka unangoja. This time sasa wamekubali tujaze study ni 45,000.
Yeah.
47.
47K.
47K you guy. Vile ilikuwa repaired ilitoka 60 to 47.
Si 48. I think capacity ni 48K.
Cause ilikuwa, cause last time walisema last time walisema 60% na 60% wakasema ni 27.
48K and some change. 20 something.
So 60% kani 27K inamaanisha 100% ni 45.
Oh. Juu walisema vile wamerepea, unajua sisi sasa 60 ni wale watu tulikuwa tunakalia simiti. Si unamezea?
Yeah. So I think according to mimi, I think bado ni 45. So anauza 45, eh? Yeah. Alafu wewe ndio bado una doubt ati Ruto atalipa.
Mimi nilikuwa nasema, unajua vile tunajua Ruto, tunamjua na fake promises. Unajua kila mtu na identity yake. So alipromise Harambee, ni poa sana ametoa kitu na kuna pesa inasemekana watapewa wakichukua. Hata Sonko nimeona ameweka video Instagram leo like 5 hours ago. Wakichukua kuna hiyo 400 million ya Sonko na I think 600 million ya Kasongo or something.
Sonko anatoa pesa wapi?
Huh? Si ni promise you guy.
Kuzira ya mko inafaa kumaliza sentence yake ya nini? Shimo la tewa na haku nini?
Yeah. Plus.
Si ametoa hizo umbwa nyinyi mnafikiria sina pesa, wangapi wanasema sitalipa? Sababu sasa imeanza kuonekana ni kama Harambee wanaweza chukua. Unajua hizi raia zilikuwa zinaona ni kama Harambee wanaweza. Sonko alikuwa anaropokwa tu, akishinda mimi nawapatia 400 million. Sasa hiyo do itabidi ameuza ile ranch. Ile ilikuwa na simba zingine zinakaa. Unajua hizo simba waga nje ya keja yake. Zile ukatoi.
Juu fixed asset anaweza uza, si current.
But raya
Eh?
Unajua zinakuanga counterfeit mbaya.
mi lazima niulize.
But unajua Sonko has been known akiwa, even how he rose to fame, eh?
Atapeana.
Ilikuwa tu ni controversial businessman, mse wa matri, ame contest for Makadara, splashing money.
Yes.
So he's been known to splash money without being questioned where he's getting the money from. But he's been a governor. Nakumbuka lali watu walikuwa wanasema Kidero, kulikuwa na masuitcase big, ila kigo back to ni Homa Bay, kwa ni Homa Bay, eh? Kulikuwa na masuitcase jo zilikuwa zinatembea pale City Hall. Na if you control City Hall for a substantial amount of time, call it years, not even months, you can be able to cough out some money.
Okay.
Wacha tungoje.
But
Mimi
Vile raya.
for him also
Hamisa Moi akipatiana mimi sina noma.
alikuwa na hope Harambee itamake. He was being pessimist about it.
Alikuwa anataja 400 million wakibeba.
What?
Sasa hivi wamebakisha game ngapi?
Tatu hicho.
Yeah.
Game nga? Hii ya Madagascar niko sure tunachapa Madagascar.
Because yeah, ikifika knockout stages.
Eh?
Wacha tusikize hii raya jo.
Eh.
Si tunangoja Kasongo wapite. Kasongo alisema 600 million. Sonko wa masonkore wote duniani, Sonkore hapa atasema atasindikisha Kasongo na mita ngapi? Kuna wajinga wengine, washenzi wengine, wacha niwapashe sasa. Wale wanasema oh, Sonko ni PR, oh, Sonko hana pesa, oh, kuma ni na zenu. I pledge to Harambee Stars, Kenya soccer team ile yetu, Harambee Stars. Kasongo ndio huyo, Kasongo ndio yule ameenda. Rais ameenda. Rais ameenda. Alisema 600, mimi nasema 400 milioni.
Wale wanasema Sonko hana pesa, kwanza kumanina zenu number 1. Number 2, ambieni mabibi zenu waende kwa nearest hardware wanunue hama ama nyundo ile ya 60 bob. Hizo glass kwa nyumba zote mkusanye, muponde ponde, mupige pige, musage, mwekee kwa tissue paper, muanze kumeza. Kwa sababu the 400 million mimi Sonko Masonkore wote duniani nimepromise, I have to honor my pledge.
Okay, let's go. I have to honor my promise. So, this is some random guy. If he's giving out 400 million, that means he has more than 1 billion. Sindio?
Yes.
More than 1 billion. What has this dude ever done? Apart from politics? Na apart from ile wizi alifanyaga ndiye anze politics. I don't know ni what.
Okay, heroes again.
Alikuwa na mascandal kadhaa before hapo.
Yeah, heroes.
Alafu akakama akasema, I think alisema ati siku zake za governor, kuna time alikuwa na kuwa offered, was it 50 million per day?
Yeah.
And he's claiming he's never took even a single cent. Hakuna vile uta promise wase 400 million before
Hivyo.
Yeah.
all the billionaires hapa tu. Ile raya Equity toka, hiyo jina unipotelea.
Mwagi.
Mwagi.
Wewe usitry kumagine Mwagi, Mwagi, amka Mwagi. Unajua uliambia watu utapatia 400 million.
Amenako. Sune ugumania.
Hapana, sikusema hivyo. Nilikuwa nimeota.
Unataka kuleta maneno gani nyinyi?
Hapo nasikia hata mama watoto niamshe, niamshe, niamshe.
Ai.
Hii haiwezi kuwa ni kweli.
Ai, usilete mchezo.
Niamshe tena.
Niamshe tena. Spark me. So mnachukua jo? Hii raya kuclaim.
Mi niliona tu hivyo nikasema, unajua anajitaga Sonko ama Sonko.
Hii do ilitoka wapi?
So since anajita Sonko ama Sonko, haezi kosa do because Masonko ni kama akina Samuel. Hao ndio tunajua Masonko. Na wako na dosa, yeye ndio Sonko ama Sonko. Na nimeona ameambia wase waache upuzi. Harambee ikichukua
Akijo
Yani
mita soi.
kumanina zetu.
si tumia the right words.
Ametuambia jo kumanina zenyu jo.
Kumana zenu na mwende msiage glass.
Wenye wanaona ni kama sina hiyo pesa.
You guys tumeambiwa tuende tukae chini na mawaifu wetu jo,
Wenye wanaona ni kama
Bibi zetu to commit suicide.
tununue glass jo, tuvunje jo. Mimi niko nafikiri tuambiwa tuingize kwa haga, at least mambo tumeze.
Okay, but yeah, ametumia hata Shimo la Tewa tactics you guys. Ati tuweke kwa tissue.
Yeah.
So sijui kama akona hiyo pesa.
Yeah.
Sonko akona hiyo pesa. Vile amejichocha hivyo, akona hiyo pesa na atatoa. Na mimi nataka Harambee.
Hey, jo, 400 million jo.
Unajua Harambee ikichukua mita so nne you guy, wakiongeza na hii ganji wako. Na unajua vijana wameomoka. Sababu you guy nikiangalia ile do, unajua hii CHAN tusisahau ni ya local players.
Yes.
Na local players hawana mshahara kama ya Olunga. Si unaelewa? Ni mshahara you guy. Hii unasikia gani ya Nairobi City Stars. You guy unaambua tunataka kukupatia kwanza deposit. Uende kwanza ulipe rent nusu. Na wewe ni football. Mwisho wa mwezi unapata footballer anapigia landlord. Kwani hauonagi KCB? You guy nikiangalia hiyo life ya hawa wasee wale uchezea boli ya Kenya, 400 million itawaokolea.
Ufuati ligi. Ufuati ligi.
Wacha niseme tu kweli, for the first time nimeona ni kama player wa Kenya watakuwa na do kuliko wale wenda nje.
Yeah. Okay. Not Olunga.
Anasema tu for the time being you guy.
No, for the time being.
Yes, and not Olunga.
But by the time sasa tunafika the real competition.
You guys not Olunga, jo.
Yeah.
I think sasa if cause ukitaka kuniambia hii kitu hii do they get it every month, then maybe claim yako inaweza kuwa, it's something to look at, cause my players wanaweza kuwa si you guys wanasikia ati Girona ama sijui nani wanawapigia simu wanasema hapana, afadhali Kasongo.
You guys kia jo.
If it's per week.
Yeah.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia inakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi Pata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko nini? Wacha turudi kwa show.
Bets per week.
Vile 'cause vile ira imeongea jo, nimeshindwa jo, kichwa yako jo ni mbaya jo.
Eh.
Mm.
Na nimeenda straight kwa Olunga.
Mm.
Michael Olunga's salary is reportedly around $1.5 million per year, approximately 250 million shillings. Some reports suggest his new contract with Al Rabi could even be higher, reaching 2 million annually. He also earns additional bonuses for goals, wins and trophies. Na vile ira yo kufunga mabao jo. So Olunga ni different.
250 ni kumaanisha hapo ako
So Olunga, you guy,
Olunga ni different.
na
Olunga ni tofauti.
Na pia nani, Wanyama, 'cause Wanyama si au sasa ndio unaweza bonga juu yao.
Eh. Marcelo? Marcelo Ouma?
Maybe, yes, maybe.
Marcelo Ouma anacheza Sweden, eh?
Au sasa unaweza bonga juu yao.
Maybe, yes. Au wenye sijui umeenda sijui under 21 in development.
Yes. Au lakini pia itakuwa ni salo around the same.
Yes.
Yes. So at least you guy, for the first time footballer mwenye anachezea Kenya ameweza kuonja hizo mita 2, mita 3.
Itakuwa around the same.
Unajua, na wacha niseme kama zile akina Olunga nini.
Yeah.
So hiyo mimi naona kwangu ni fiti kabisa.
Yeah.
Hiyo ni fiti kabisa. Wacha wapatiwe hiyo. Ndio mimi naweza taka washinde, ndio nione Sonko akipatia hiyo 400 million. Unaweza kama vijana akina Austin, unajua ni vijana hapa mtaa. You guy waanze kufloss na makeja. Unajua akipata hiyo 400 million wakigawa na mtu 42, hiyo ni pesa mzuri.
'Cause unajua kama nyumbani kama hakuna peace, you guy, kama hakuna amani, unajua wife ajalishi umefunga bao ngapi jo. Na huko umeacha sijui do ya diaper, huko umeacha do ya nini, so you always be distracted. So at least hii do imewapatia a bit of ka lifeline kiasi, ka mileage.
Yeah.
By the time hata we get to the next competition, they won't feel intimidated so much, eh? Na wale maplayers wanatoka nje
Yeah, watakuwa fiti alafu
Wacha nini, hopefully watashinda hii,
na pia wenye wanatoka nje.
What?
'cause wakishinda hii ingine next, Wakichapa Madagascar, automatically hiyo ni keja, alafu apart from
You get Madagascar lazima.
Exactly.
keja hiyo ni 6 million plus ya Raila 6.5, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni do ukijipanga you are set for life. Unajua hivyo? Ukijipanga uinvest vizuri.
Hiyo ndio affordable housing, 'cause umepewa keja ukuwa na do.
Yes.
Yeah,
Ile time tukiona ule boy ulikuwa, tukiona ule boy anatoka Shuki Kahome.
yeah.
Ule msee alikuwa anabonga juu ya laddering.
Yeah. Ule wa finance.
Yes, laddering.
Yes.
So hiyo laddering vile una split hiyo do into, kuza ikiwa 6 million na split into 1 million, 1 million, 1 million, 1 million.
Yes.
Alafu nanunua hizo bonds za January, February, hivyo hivyo. Alafu sasa kila mwezi kuna do inaingia. Unacheki kwa account yako. Na ile do yako ina maintain. Alafu sasa kuna hii do yako ingine pia lifestyle. Yani kuna nini do ile unaendelea kuana. Alafu pia nafikiria kuna maplayers na expect wa move after hapa.
For clubs, for individual clubs, yes.
Mseka Austin ama na ule msee unaitwa nani huyu msee huwa amescore hizi, plus huyu msee amescore.
Ule gole ule Omondi. Ah, si gole ule, kuna huyu defender Ogam.
Yeah, Ogam pia.
Ogam, Ogam you guy.
Yeah, kuna sen expect wa after hapa wa milango ifunguke.
Wakuwe poached.
You guy unajua wakimove itakuwa fresh sana because tayari mko na do na mnaenda sasa kupata do ingine.
Yeah. Yeah.
So itakuwa ni kama you guy wametoka Kenya wakiwa, mimi naona ni fresh you guy. And then pia itapatia akina Marcelo Ouma, akina Olunga, ile psyche sasa wakichezea Harambee ile African Cup you guy.
Yes.
Juu hatutaki hii psyche ya do iishe. Nataka Sonko hizo pesa mko nazo. Tukifika sasa competitions itakuwa next year you guys. Itakuwa next year.
But Iran kushom pia imekaza mkundu pahali jo. Kwa hiyo 400 m jo, hata kama unapenda watu ni uchungu.
Ni uchungu.
You guys si yako nayo.
But still ni uchungu. Unajua hata angesema 20M ama angesema 1M kila mtu, bado ingekuwa ni do mzuri. You guy kusema hivyo jo.
You guy alisema hivyo sababu hakudhani wanaweza shika.
Exactly.
Kushika hiyo.
But wacha tucheki, 'cause pia unajua tusicount kabla zihatch you guy.
Sie ni kama wale maankol wenyewe.
'Cause pia anajua bado lazima tupitie kizungumkuti ya semi na nini.
Sonko ni yule, si anasema
You guy kuota tumepiga Madagascar, hiyo niko sure.
Sonko ni yule nani, yule uncle ku promise bike ukipita KCPE.
And then ukipita.
And then sasa you're now 30 something, you can't go for that bike.
But mi kitu funny nayo, I actually
Yeah.
Yeah.
believe he has the money. Yeah.
He has, but yeah.
Me, every time I look at Kenya and I see how much money these people have, it shows you this country is so rich. If we stopped corruption, you guy, it would have developed so fast hata hamwezi amini.
Yes.
Because if 400 million, try kumagine iliibiwa lini. Na sasa inarudishwa. Ruto hiyo time kana 650 anarudisha jo.
Yes.
Hii ni 1 billion tunabonga juu yake kimchezo hivi.
'Cause unakumbuka hata before,
Yes. Wacha mavijana wakule hiyo 1 billion.
Ayo, wacha kula.
yeah, before so far nani ametumia pesa ngapi na Harambee?
Ruto ni 210.
210, eh?
Wakishinda hii game ingine next itakuwa sasa tumefika 252.
And yes.
Yes, na hii 210 distributed among 42 people amechange the lifestyles of 42 people.
Yes.
If
Okay, Ben McCarthy is not there, man. That dude is another level.
No, yeah. But I mean, let's say that let's say 40.
Yeah, tuseme 41.
Yes.
Yes.
Sindio?
Yeah.
Maisha ya 40 people might never be the same again if they manage the money well.
Yes.
Na before nilikuwa nasema sisi we let these billions sleep because we've never known how much 200 million can do for people, ama for a certain group of people, ama for ukitoka group of people you go to a village, ukitoka village you go to a town, town, city, city, constituency, then we go to the whole country. So this is just 210. Now we've seen sahi watu wataanza kufunguka macho ni if this 210, the whole nation was behind 210, mpaka hata the whole nation inafurahi hizi raya zikiget 2.5 to 2, 2, 2. So ile time money will start being misused in the tunes of more than 300 million, half a billion, uko like, hey, niache, hebu tuache ujinga. This money can actually be put to use and be put to good use. So whoever now, maybe tutaanza hiyo we needed something, a catalyst ya kutuamsha like niaje, hii pesa inaibiwangu inakuanga ni yenu.
Yeah.
Because if ukiniuliza, yes, is it good these guys are getting money? Yes. But how is this money being, because umeuliza ya nani, ya Sonko. Ya Kasongo, all this money you feel you unasikianga it's not accounted for through pesa print,
Yeah, yeah.
through nini, through nini, through hizi pesa, through State House, through SHA, through what ma MP wanalipwa nazo. Yes. So this is
Acha tukimaliza acha niulize hii raya.
yeah.
You guy, hii ni mathematics nilifanya nikiwa hapa, like nilifanya on Friday night, and then that's when it dawned on me. I was like, damn. So acha nikuulize, trillion iko na zero ngapi? Trillion.
12.
Yes. So kama iko nazo, wacha
Nilikuwa tuna guess.
It's 12.
nikuulize, Ruto akiamua, akiwa na 1 trillion na amue anataka kupatia kila mtu 1 million, anaweza patia watu wangapi 1 million?
Yeah. I say 12 million.
You guy, tulia, usiharakishe. Ni 1 million. Sawa.
Okay.
Ruto iko na 1 trillion, anataka kupatia watu 1 million each. Anaweza patia watu wangapi 1 million each kama yeye mwenyewe iko na 1 trillion ya kupeana? Kusikumbuka nani Gachagua alisema Ruto iko worth 4 trillion, si ndio? So kama anapeana 1 trillion back to the country ama back to Kenyans, atapatia how many Kenyans 1 million each?
Guys, hizo mahesabu ni blunder. Mimi wacha nipige tu mahesabu zangu. Watu 1 million.
Yep. Try to imagine.
So
Ruto can give 1 million people 1 million shillings each.
na alale.
Na alale.
Na haijafika nusu ya utajiri wake.
Haijafika nusu ya utajiri wake.
You guy, watu wako na do.
Hii ndio ushaisikiaga, you guys, wacha niwaambie, kuna information unasikiaga hivi.
Samoei ameiba kuiba.
Unakaa chini unashindwa, ule kijana kichwa yake ilikuwa mbaya. Unajua ni kijana mgani? Daddy Owen.